Wa Mungu, nataka nikuulize, je, unataka kupona ugonjwa wako wote? Unataka kuondokana na mateso yako yote? Unataka kuwa mtu mkuu hapa duniani? Unataka kubadili historia ya maisha yako hapa duniani? Kumbuka Yesu yupo kwa ajili ya kila kitu kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anakuambia hivi kwamba wakawatoa watu wengi pepo, wakawapaka mafuta wagonjwa wengi, wakapona. Leo nataka nikwambie magonjwa yako yote dakika hii unapakwa mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninapotamka hivi, kuna mafuta sasa hivi yanatembea kwenye mwili wako. Nataka nikwambie kwamba kila mapepo ambayo yamekuwa ni chanzo cha kurudisha uchumi kinyuma, chanzo cha kukuondoa kwa Mungu, chanzo cha kutengeneza majanga, ndoto mbaya, maumivu, changamoto, vikwazo kwenye maisha, dakika hii kila kitu chochote cha giza kimeshaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, muda huu si muda wa kulia tena. Muda huu sio muda wa kuteseka tena. Muda huu si muda wa kushindwa kusonga mbele. Muda huu si muda wa kulia tena. Muda huu si muda wa kuteseka. Ni kweli umelogwa vya kutosha, ni kweli umehangaika vya kutosha, ni kweli umefungwa vya kutosha, lakini dakika hii kila kifungo kinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Dakika hii unapakwa mafuta. Maisha yako hapa duniani, nataka nikwambie, anza kutembea katika mafuta ya Mungu. Anza kutembea katika baraka za Mungu. Anza kutembea katika ushindi wa kimungu. Anza kutembea katika neema ya kimungu. Anza kutembea katika ukuu wa kimungu. Anza kutembea katika mafanikio ya kimungu. Maumivu unayopitia mpaka leo yameshakwisha. Nataka nikwambie wewe, Mungu alishakuponya tangu zamani. Mungu ameshakutendea tangu zamani. Mungu ameshakufungua tangu zamani. Tangu kipindi hicho Yesu anakufa msalabani, wewe kila kitu kiliondoka. Lakini unayopitia kwa sasa hivi ni bado unahisi unayo, lakini ameshaondoka. Unachotakiwa ni kuanza kuchukua mafanikio yako, kuchukua utajiri wako, kuchukua imani yako, kuchukua ushindi wako, kuchukua karama zako, kuchukua, kuchukua, kuchukua. Wewe sio muda tena wa kuomba, ni muda wa kuchukua. Mungu ameshakupa kila kitu. Maisha hapa duniani lazima tujue kwamba Yesu Kristo baada ya kufa, tulikufa naye, tukafufuka naye, tunakaa mkono wake wa kuume kwenye ulimwengu wa roho. Kama tunakaa na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, mateso ulionayo ni ya nini? Changamoto ulizonazo ni nani? Wewe ni wakati wako wa kukataa kila kitu kisicho cha kimungu kwenye maisha yako. Maandiko yanasemaje? Kila pando lisilopandwa na Bwana lazima litang'olewa. Na mimi dakika hii nasema kila pando lisilopandwa na Bwana kwenye maisha yako limeshang'olewa. Kila pando la umaskini, kila pando la majanga, kila pando la mateso, kila pando la kukataliwa, kila pando la kukosa kazi, kila pando la kukosa cheo, kila pando la kulogwa limeshaondolewa kwenye maisha yako. Umeteseka muda mrefu, lakini Yesu Kristo dakika hii yupo kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu dakika hii yupo anapita kwenye maisha yako. Roho wa Bwana yupo dakika hii anafanya jambo kwenye maisha yako. Usiogope, mruhusu dakika hii afanye jambo na kuondoa kila kikwazo, kila maumivu, kila hasara, kila vifungo, kila changamoto na kila chochote kinachokuzuia. Ni kweli umeteseka, lakini dakika hii kila mateso yote kwenye maisha yako yameshaondoka in Jesus mighty name. Anza kutembea kwa ushindi, anza kurukaruka, anza kumshangilia Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Yesu asante kwa kuniponya, Yesu asante kwa kunitajirisha, Yesu asante kwa kuniokoa, Yesu asante kwa kunibariki, Yesu asante kwa kunifanya mtu mkuu, Yesu asante kwa kubadili historia ya maisha yangu. Kuanzia leo sitoteseka tena in Jesus mighty name. Amen. Shalom.